بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. سلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخيك أبي الفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة. يا حسيناه، يا حبيب رسول الله، يا ابن مكة ومنى، يا ابن فاطمة الزهراء سيدة النساء، يا ابن محمد المصطفى. Maneno ya Bibi Zainab Umm Kulthum binti Amiri al-Mu'minin binti Sayyidati Nisa'i al-Alamin Fatimatu Zahra salawatullahi wa salamuhu alayhim. Katika masiku haya ya Zainabia, katika masiku haya ambayo tunamkumbuka Bibi Zainab na mazito aliyopambana nayo katika historia, naomba tuanze na maneno aliyoyapokea mwanawachuoni mkubwa Al-Allama At-Tabarsi kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Ihtijaj. Tuanze na maneno ya Bibi Zainab alayha salam wakati kichwa cha Huseni kilipowekwa mbele za Yazid, na akawa Yazid amechukua kifimbo anayapiga meno ya Hussein. Na kisa hiki kimepokelewa na wapokezi wengi kama vile Sheikh Saduq na wengineo, na wanasema Yazid alipokuwa anakipiga kichwa cha al-Imam al-Hussein akawa anatamka maneno yake maarufu, laibat Hashimun bil mulk fala khabarun jaa wala wahyun nazal. Bani Hashim waliuchezea ufalme, hakuna habari yoyote iliyotoka mbinguni wala hakuna wahyi wowote ulioshuka. Mpaka mwisho wa beti Zainab, kitendo kile kikampa ujasiri, akatamka maneno haya, Ya Husaina, ewe Husaini wangu, ya habiba Rasulillah, ewe kipenzi cha mtume wa Mungu, yabna Makkata wa Mina, ewe mtoto wa Makka na Mina, yabna Fatimata Zahra, ewe mtoto wa Fatimatu Zahra, sayyidati nisa, bibi wa wanawake wote, yabna Muhammadin al-Mustafa, ewe mtoto wa Muhammad aliyechaguliwa. Maneno haya ya Bibi Zainab alayha salam yatuongoze kwenye kikao chetu cha leo, ambapo kitakuwa na nukta zifuatazo. Nukta ya kwanza, tutazungumzia tarehe ya kuzaliwa Bibi Zainab, tarikhu miladi as-sayyidati Zainab, tarehe ya kuzaliwa Bibi Zainab. Nukta yetu ya pili, tutazungumzia mazazi ya Bibi Zainab au wiladatu sayyidati Zainab. Nukta ya tatu, tutazungumzia yaliyoandikwa kwenye kitabu kinachoitwa Nasikhu Tawarikh. Nukta ya nne, tutazungumzia jina lake na kunia yake. Nukta yetu ya tano na ya mwisho, tutazungumzia masaib au baadhi ya masaib aliyokumbana nayo Maulati Zainab salawatullahi wasalamuhu alaiha. Salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ama kuhusiana na tarehe ya kuzaliwa kwake, tarikhu miladi as-sayyidati Zainab alaiha salam. Kwenye mwaka wa 6 wa Hijiria, as-sanatu sadisatu min al-hijra, mwaka wa 6 wa Hijiria, nyumba ya Ali na nyumba ya Fatima ilimpokea mtoto wa tatu ambaye ni Bibi Zainab, na Zainab ndiye binti wa kwanza aliyezaliwa ni Bibi Fatima Az-Zahra binti ya Amiri al-Mu'minina Ali salawatullahi wasalamuhu alayhim. Na mazazi hayo yaliyotokea mwaka wa 6 wa Hijiria ilikuwa ni tarehe 5 au mwezi 5 Jumada al-Ula mfungo 8. Alizaliwa Bibi Zainab, akafungua macho yake kwenye nyumba ambayo inasimamiwa na watu watatu, watu ambao ndio viumbe bora katika ardhi, ambao wa kwanza wao ni Sayyiduna Muhammad, wa pili wao ni Amirul Mu'minina Ali, watatu wao ni Fatimatu Zahra sallallahu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad.
Taban, na kauli hii niliyoitaja, kuzaliwa kwa Bibi Zainab tarehe 5 mfungo 8 Jumada al-Ula, ndiyo kauli mashuhuri kwa Mashia, na kuna kauli nyingine katika historia ambazo zinataja mwaka na tarehe isiyokuwa hiyo. Lakini katika jambo la kusikitisha na mchezo mbaya uliochezwa ni Bani Umayya katika historia ni kupoteza mambo mengi yanayohusiana na historia ya Bibi Zainab. Mengi yamejificha, hatuyajui, na wengine wakapambana katika kuibadilisha historia halisia ya Bibi Zainab. Kwa mfano, mwandishi mashuhuri anayeitwa Bintu Shati, ni mwandishi Misri huyu, anaandika, anasema akizungumzia wilada ya Bibi Zainab alayha salam, anasema nyumba ya Bibi Zahra inakaribia kuzaa mtoto mpya baada ya Mtume kufurahishwa ni wajukuu zake wawili Al-Hasan wal-Husain, na mjukuu wa tatu ambaye hakukadiriwa kuishi na yeye ni Muhsin. Sasa ukiangalia maneno ya mwandishi huyu Bintu Shati al-Katib al-Masriya, haya maneno yake ni muhawala wa kupoteza uhakika wa jambo. Bibi Zainab sio mtoto wa nne aliyezaliwa baada ya Muhsin. Bibi Zainabu ni mtoto wa tatu, na Muhsin ni mtoto ambaye mimba yake iliporomoka baada ya mashambulio yaliyofanywa kwenye mlango na kwenye nyumba ya Bibi Fatima. Sasa katika kuficha uhalisia wa historia wametokea waandishi kama hawa kuleta mughalatat na tazwir, kutaka kuficha tukio lililofanyiwa Bibi Fatima ambalo lilikuwa ni sababu ya msiba wake. Kwa hivyo kuna mengi yametupita na mengi yamepotea katika historia, katika tarikhi, na Bani Umayya wana mchango mkubwa katika hili. Kwa hivyo nukta yetu ya kwanza, wilada ya Bibi Zainab bintu Ali ibn Abi Talib bintu Fatima az-Zahra ilikuwa ni mwaka wa 6 wa Hijria na mwezi 5 Jumada al-Ula, na yeye ni binti wa tatu baada ya al-Imamu al-Hasan, al-Imamu al-Husain, akazaliwa Bibi Zainab salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nukta yetu ya pili ni mazazi ya Bibi Zainab. Tarikhi inatuambia Alipozaliwa Bibi Zainab alayha salam, alipewa habari Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akaja nyumbani kwa binti yake Fatima. Mtume alipofika nyumbani kwa Fatima sallallahu alayhi, akamwambia Fatima, ewe binti yangu, naomba unipatie huyo binti aliyezaliwa. Mtume akamchukua binti yule aliyezaliwa akamweka kifuani kwake, akachukua kitukuta chake akakiweka kwenye kitukuta cha mtoto aliyezaliwa Bibi Zainab. Mtume baada ya kufanya tukio hilo, fabaka bukaan shadida aliya, Mtume akalia kilio kikubwa na kilio cha juu, yani Mtume akalia sana. Wasalat dumuuhu ala khaddaihi, machozi yakawa yanamtirizika Mtume. Fatima akauliza, anamuuliza baba yake, mimma bukauk la abqa Allahu ainaka ya abata, baba, ni kitu gani kinachokuliza? Mungu ahafidhi macho yako. Mtume akajibu, ya binta ya Fatima, ewe binti yangu, ewe Fatima, hakika binti huyu atapata mabalaa, atapata misiba mingi na matatizo makubwa. Ewe pande langu la nyama, ewe kitulizo changu Fatima, yoyote atakayemlilia Zainab na kulilia matatizo yaliyomkumba, thawabu zake zitakuwa ni kama thawabu za aliyewalilia kaka zake. Maneno ya Mtume Muhammad wakati alipozaliwa Bibi Zainab akapelekewa, Mtume akamweka kwenye kitukuta chake, akalia kilio kikubwa cha juu, akaelezea mustakbal wa Bibi Zainab atakayokumbana nayo, yatakayompata, na yoyote atakayemlilia Zainab kwa mabalaa yatakayomkumba, thawabu zake ni kama thawabu za aliyewalilia kaka zake wawili Hasan na Husain. Hayo ndiyo mazazi ya Bibi Zainab. Jambo la tatu au nukta yetu ya tatu, baada ya hapo sasa, baada ya kilio hicho na maneno hayo, Mtume akamuita Zainab. Nukta yetu ya tatu ni yaliyoandikwa kwenye kitabu kinachoitwa Nasikhu Tawarikh, mjeledi unayohusiana na Bibi Zainab, kitabu kinachoitwa At-Tirazul Mudhahab fi Ahwali Sayyidatina Zainab, kama anavyonakili nani? Kama anavyonakili mwenye kitabu kinachoitwa Zainabul Kubra min al-Mahdi ila al-Lahdi, alichokiandika mwanakhatibu mkubwa As-Sayyid Muhammad Kadhim Al-Qazwini rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema kwamba kwenye kitabu hiki alipozaliwa Bibi Zainab zilipita siku kadhaa, Na bado Ali wala Fatima hawajampa jina mwana wao. Bibi Fatima akamuuliza Amiri al-Mu'minina Ali sababu ya kuchelewa kumpa jina, kwa nini hajampa jina mtoto? Akajibu imamu kwamba anamsubiria Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiyo ampe jina Bibi Zainab, ndiyo ampe jina Bibi Zainab. Akamchukua mwanawe mpaka kwa Mtume Muhammad, afwan, Bibi Fatima Zahra akamchukua binti yake Zainab, akamchukua binti yake mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Fatima akampa habari Ali, akampa habari afwan baba yake Mtume Muhammad kwamba mtoto huyu kutoka amezaliwa Ali hajampa jina, anakusubiria wewe umpe jina. Kwa hivyo nimeona nimbebe nikuletee umpe jina. Hapo hapo haukupita muda, Jibril alayhi salamu akashuka kutoka mbinguni akamwambia, ya Rasulallah, inna rabbaka yuqri'uka salam wa yaqulu ya habibi ij'al ismaha Zainab.
Allahumma salli ala Muhammad.
Jibrili akashuka akamwambia, ya Rasulallah, Bwana wako anakusalimia, Mungu anakusalimia, anakuambia hivi, ewe kipenzi changu, mtoto huyu mpe jina, muite Zainab. Baada ya hapo Jibrili akaanza kulia. Mtume akamuuliza, kinachokuliza nini? Umeniletea habari kwamba Mungu ananisalimia na ukaniambia nimuite Zainab, kinachokutoa machozi ni kipi? Jibrili akasema, hakika maisha ya binti huyu yatasuhubiana na matatizo na mabalaa, min bidayati umriha ila wafatiha, kutoka mwanzo wa umri wake mpaka kufa kwake, matatizo na mabalaa yatamuandama binti huyu. Nukta yetu ya nne ni jina lake na kunia yake. Tabani, kama nilivyosema, jina lake ni Zainab. Lakini nini maana ya neno Zainab? Taban, kuna majawabu mawili. Nini maana ya neno Zainab? Kuna maneno mawili. Kwanza, kauli ya kwanza ni kauli inayosema kwamba neno Zainab ni neno lililoundwa kwa maneno mawili. Yani asli ya Zainab ni maneno mawili. Neno la kwanza ni Zain, neno la pili ni Ab. Na hivyo ndivyo alivyoleta ihtimali hiyo Al-Fairuz Abadi kwenye kitabu chake cha Al-Qamusul Muhit, kwamba neno Zainab asli yake ni maneno mawili, ni Zainun na Ab. Zainun maana yake ni kipambo, kitu kizuri. Ab maana yake ni baba. Na kauli ya pili, neno Zainab ni neno moja tu na sio neno lililopandanishwa kwenye maneno mawili. Na maana yake ni nini? Ni jina la mti au ni jina la muwaridi. Ni jina la mti au ni jina la muwaridi.
Na tunaposoma Kamusu la Arab, anasema mwenye Kamusu la Arab kwamba Zainab ni mti mzuri ambao una harufu nzuri, na kwa jina hilo ameitiwa mwanamke. Kwa hivyo Zainab ni jina la kike, na maana yake ya uhalisia katika lisanu la Arab ni mti wenye sura nzuri, wenye harufu nzuri. Ala kulli hal, iwe Bibi Zainab jina lake ni murakkaba, yani limepandanishwa kwa maana mbili, maana ya Zain na ab, maana yake ni kitu kizuri, au liwe maana moja, ni neno moja tu na wala sio murakkaba, bado maana yake ni maana nzuri. Bibi Zainab alaiha salam, katika historia aliyokumbana nayo yalikuwa ni mazito, yalikuwa ni makubwa. Utabiri ule ule wa Mtume mwenyewe kwamba mama huyu, binti huyu atakumbana na mabalaa mwanzo wa umri wake mpaka mwisho wa umri wake. Hatutosahau walivyokokotwa, wakafungwa nyororo, wakapelekwa Sham, wakashushwa katika khariba. Na moja maana ya khariba ni mahala kama vile zizi lililojengewa. Kwa hiyo aliani matatizo juu ya matatizo, mabalaa juu ya mabalaa, na kilio chao walipokuwepo Sham kilisababisha kuleta mapinduzi. Watu wa Sham wakawa kila siku wanajua kwamba kumbe Yazid, Muawiya na mwanawe Yazid sio Ahlul Bait. Ahlul Bait ni hao waliodhulumiwa. Yazid akapewa ushauri kwamba haraka waondoe hawa wasibaki, watakuharibia serikali. Wakaondolewa kwa haraka. Lakini cha kusikitisha, huu msafara mpaka wanafika Shamu ulikuwaje kuwaje? Baada ya yaliyotokea katika ardhi ya Karbala, andaliwa Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin akafungwa nyororo na baadhi ya nyororo kwenye shingo yake. Msafara ukaanza. Katikati ya njia, baadhi ya watoto yamshi wa yataathar min aljuhudi, baadhi ya watoto wakawa wanakwenda wanashindwa, wanaathirika. Watoto wengine wanaanguka. Badala ya kuwahurumia, msafara wa Yazid, msafara wa Ibn Ziyad ulikuwa hawahurumii. Kanu yujallidunahu bisiyati hatta yaqum, Alikuwa mtoto akianguka anatandikwa mpaka asimame. Sayyidati Zainab akawa idha aradu an yadribu tiflan au yatima, wakitaka kumpiga mtoto au kumpiga yatima, tahtadhinuhu, Zainabu anamkumbatia, Zainabu anamliwaza. Fabadala an taqaa siyatu ala alyatim, badala ya fimbo, badala ya bakora kumpata yatima, zilikuwa bakora zile zikiingia ala aktafi Zainab, zikiingia juu ya mgongo wa Zainab. Na ndiyo maana tarikhi inatuambia mgongo wa Bibi Zainab iswaddat, ulibadilika ukawa mweusi, watawarramat, na ukavimba kwa sababu ya fimbo alizokuwa akitandikwa kwa kuwalinda watoto. Tarikhi imeeleza mengi ya kutisha. Zainab hakawa hana la kufanya ni kulia na kumshtakia baba yake na kumshtakia Amiri al-Mu'minin. Wa ahyanan kanat tatawajjahu ila ra'si al-Imam al-Husayn, wakati mwingine alikuwa malalamiko yake akimwelekea Imamu Hussein, kichwa cha Imamu Hussein, na wakati mwingine alikuwa akikiangalia kichwa cha Abul Fadhl al-Abbas. Tashku lahu halaha, anamwelezea yaliyowakumba. Tashku lahu alama siyat, anamwelezea maumivu ya bakora, maumivu ya fimbo. Na jambo la kuhuzunisha zaidi, historia imetunakilia kisa cha Hilali ibn Muawiya. Hilali ibn Muawiya anasema, nilikiangalia kichwa cha Hussein kimetundikwa juu ya mkuki mrefu na kichwa kinasoma wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun. Kichwa kinasoma hii aya, na punde kidogo watajua wale waliodhulumu ni upande gani watageuka kwenye moto wa Jahannam. Anasema yule aliyekibeba kichwa akasikia sauti ikisoma hii aya na kichwa kikisema, ya aduu wallah faraqta baina ra'si wa badani farraqa Allahu baina ruhika wa badanik. Ewe adui wa Mungu, umefarikisha na kugawanyisha kati ya kichwa changu na kiwiliwili changu. Mwenyezi Mungu afarikishe kati ya roho yako na mwili wako. Waja'alaka ayatan wa nikalan lilalamin, na Mungu akufanye wewe ni aya, ni alama na adhabu kwa viumbe wote. Hilali anasema lamma samia aduwa Allah, aliposikia maneno haya yule adui wa Mungu aliyekibeba kichwa cha Hussein, aliposikia maneno haya, rafaa sautahu, akanyanyua bakora yake, wa akhadha yadribu shafatai Abi Abdillah, akawa anayapiga madomo ya Aba Abdillah yanayotamka. Akhadha yaluhu alayhima bidharb, Akawa anaendelea kupiga kwa nguvu, kuupiga mdomo wa Hussein, ila ansakata rasu anil kalam, mpaka kichwa kikanyamaza. Wa fi lailatin min allayali, na usiku mmoja katika nyusiku, bainama alqaumu yasiruna fi dhilali llail, walipokuwa msafara unakwenda lakini usiku, akhadhat Sukaina bilbukaa, Sukaina bintu lHusaini akawa analia. Kwa nini? Liannaha tadhakkarat ayama abiha, kwa sababu amekumbuka siku za baba yake. Muda wa kahawa umekwisha. Thabit, Thabit, husu muda wa kahawa, huu ni muda wa kumlilia Husaini. Thabit, acha kahawa na ukae chini. Hivi sasa ni muda wa kumlilia Husaini, si muda wa kahawa. Likulli maqamin maqal. Sukaina akawa analia, namlilia baba yake. Alikumbuka masiku aliyokuwa na baba yake, hishma aliyokuwa nayo na utukufu aliyokuwa nao. Faqala laha alhadi, yule anayekokota msafara akamwambia Sukaina, uskuti ya jariya faqad adhaitini, nyamaza, umeniudhi kwa kilio chako. Hakunyamaza, bal ghalaba alaiha alhuznu walbukaa. Sukaina akaendelea kulia na kuhuzunika, machozi mazito na kilio kikubwa. Uskuti. Yule anayekokota msafara akamwambia Sukaina, nyamaza, ya binta alkhariji, ewe binti ya mtu aliyetoka kwenye dini. Sukaina akamwambia, wa asafa, ewe huzni yangu, alaika ya abata, baba na kuhuzunikia, kataluka dhulman wa udwana, wamekuua kwa dhulma na kwa uadui. Wasammauka bilkhariji, hawakutosheka na hayo yote, leo wanakuita kwamba umetoka katika dini. Faghadiba llainu min qawliha, bwana yule akakasirika aliyelaaniwa, akamsukuma akamwangusha chini ya ardhi. Sukaina alipoanguka, ghushiya alaiha, akazimia. Alipoamka watu wamekusha ondoka, msafara umemwacha. Akasimama, jaala tamshi hafiyatan fi sawadi llail, akawa Sukaina anatembea usiku kwa miguu, taratan taqumu wa taratan taqud, mara ananyanyuka, mara anaanguka, wa taratan tastaghithu bil, na mara anamuomba msaada Mungu, na mara anamuomba msaada baba yake Husain. Wa ukhra tunadi biammatiha, mara nyingine anaanguka akinyanyuka anamuita shangazi yake, huku anasema abata madaita anni, baba umeondoka umeniacha. Wa khallaitani wahidatan ghariba, na umeniondoka umeniacha mimi niko peke yangu, mgeni, sina mtu wa kunisaidia. Fa ila man altajiu wa biman aludh, niende kwa nani Nani atanihifadhi? Nani atanilinda? Fi dhalami hadha al-layl, usiku huu wa giza. Fi hadhihi albaida, katika mapori haya nani atanisaidia? Watunadi wama tara min mujib, anaita Sukaina, lakini nani wa kumuitikia? Linadaha ghaira sada fil wadi, ni sauti ya kwenye pori tu ndiyo inayomuitikia. Rakadat sa'atan min al-layl, muda usiopungua lisali moja anakimbia, anatembea. Fi ghayati alwahsha, kiza kizito, hofu imemtawala. Falam tara atharan min alqafila, hajaona msafara hajaona msafara umefikia wapi. Kharrat maghshiyatan alaiha, akaanguka amezimia. Fainda dhalika iqtulia arramhu alladhi kana alayhi ras alhusain min yadi hamilihi wanshaqqat al-ardu wa nazala ar-rumhu fi al-ardi ila nisfihi wa thabata fiha kalmismari fi al-ha'it. Mshare ule mkuki aliyokuwa kimekitwa kichwa cha Hussein, mkuki ule ukajikita chini ardhini, nusu nzima ikaingia chini ya ardhi, ikawa ni kama vile msumari. Kullama jahada alhamilu an yaqla'a arramh wa yukhrijuhu min al-ardi lam yatamakkan wa lam yastati'. Kila alipojaribu kuutoa ule mkuki hakuweza. Wakakusanyika watu wengi, kila walipopambana lam yastati'u. Fa akhbaru bidhalika Umar ibn Saad, wakamwelezea Umar ibn Saad kumetokea miujiza, mkuki uliokuwa umetundikwa kichwa cha Hussein, ardhi imepasuka nusu nzima umeingia, kila tunavyopambana kuung'oa hautaki. Umar ibn Saad alikuwa mwerevu, akawaambia isalu Ali ibn al-Husayn an dhalik, nendeni kamuulizeni Zainul Abidin, mpeni habari kuhusu hilo. Falamma saalu al-imam ya Husayn, walipomuuliza al-Imamu Zainul Abidin akasema la'alla yatiman au yatimatan takhallafa anir rakbi, angalieni vizuri huenda kuna mtoto mmoja yuko nyuma ya msafara hatuko naye, na ndiyo sababu kichwa cha baba yake hakiko tayari kuondoka. Falamma qila li Zainab, Zainab alipoelezwa habari hiyo, ja'alat tatafaqadu bila atfal, akawa anawatafuta watoto. Watunadi kulla wahidin minhum bismih, anamuita kila mmoja kwa jina lake. Falamma nadat bunayya Sukaina falam tujibha ramat binafsiha min ala dhahri. Alipoita Sukaina, Sukaina uko wapi? Sukaina hakujibu, akajua kwamba aliyepotea ni Sukaina. Zainabu akajitupa kutoka juu ya farasi wake. Ja'alat tunadi wa ghurbata, akawa anaita ewe ugeni ulioje, wa dhai'ata, ewe kupotea kwetu, wa Husaina bunayya Sukaina fi ayi ardhin tarahuk, mwanangu Sukaina wamekutupa wapi?
Mwanangu Sukaina, wamekuacha wapi? Fi ayi ardhin tarahuk wa fi ayi wadin dayauk. Mwanangu Sukaina, wamekuacha kwenye wangwa gani? Farajaat ila warai lqafila, Zainabu akarudi nyuma ya msafara. Wa hiya ta'du fil barari hafia, anatembea kwenye mapori anamtafuta Sukaina. Washauka tadkhulu fi rijlaiha, miba inamkita. Tasrukhu wa tunadi, anapiga kelele huku anamuita Sukaina. Bainama Zainab ta'du wa idha bisawadin kad dhahar, wakati anamtafuta Sukaina akakutana na kivuli. Mashat nahwahu, akenda nyuma ya kile kivuli, labda kukiuliza anil yatima, kuhusiana na yatima ambaye amuoni. Faidha hiya imraatun jalisa wa fi hijriha ra'su lyatima wa hiya tabki. Akapata kile kivuli ni mwanamke, kimembeba binti, kimemweka kwenye mapaja yake, huku mwanamke yule analia. Faqalat alhaurau Zainab, Zainab akamuuliza, ya hadhi man anti allati tataatafina ala alyatama, ni nani wewe unawaonea huruma mayatima kwa kiwango hiki? Qalat bunayya Zainab ana ummu kifafi. Zainab, mimi ni mama yako Fatimatu Zahra. Adhananti anni aghfilu an aitami waladi. Hivi unadhania kwamba nitakuwa siwajui wanangu mayatima? Wa maa kulli tilka almasaibi walmihan, pamoja na hayo yote Bibi Zainabu hakuacha salatu llaili. Pamoja na changamoto hiyo yote, Zainabu hakuwa mbali na salatu llaili. Alimamu Sajjadi anasema inna ammi Zainab maa tilka almasaib walmihan, Zainab pamoja na mabalaa yote hayo, wakati tunakwenda Sham, ma tarakat nawafilaha allaila allailiya, hakuacha salatu llaili. Kwa nini? Lian kwa nini hakuacha salatu llaili? Lianna alhusaina lamma wadaa ukhtahu Zainab, kwa sababu Huseini alipomuaga Zainab widaat alakhir, kumwaga kwa mwisho, alimwambia ya ukhta la alimwambia ya ukhta la tansani fi nafilati llail, Zainab usinisahau kunitaja katika salatu llaili. Na wakati mwingine kanat tusalli min julus min shiddati ljui wadhufi, wakati mwingine kwa sababu ya njaa na udhaifu wa kimwili alikuwa akiswali hali ya kukaa. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ilahi, Bihaqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha والسر المستودع فيها، فرج علينا بحقك يا الله يا الله يا الله، فرجا عاجلا قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك يا الله يا الله يا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا وعلى مرضانا وعلى كافة المؤمنين، فرج علينا وعلى مرضانا وعلى كل صاحب حاجة وعلى كافة الحاضرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين، مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء بأعلى أصواتكم.